Huko Shinyanga kuna tukio ambalo limetokea ni la kusikitisha kidogo, ambapo binti wa darasa la tano amekuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili na baba mwenye nyumba wao kwa takriban kama miaka 5, kwa sababu binti huyo anasema baba mwenye nyumba wao alikuwa akimbaka tangu yuko darasa la kwanza, alikuwa akimuita, anaenda anamuingilia, alafu baada ya hapo alikuwa anamwekea chumvi ili eti ile eneo lirudi. Sasa hali hiyo imeenda, yule mtoto anasema alishawahi kumwambia mama yake kwamba mama, mimi huyu baba huwa ananifanya hivi na hivi na hivi, ananiweka chumvi huko kwa bibi. Lakini mama yake alikuwa akimwambia kwamba wewe mtoto ni muongo, anampiga na kumfokea yule mtoto. Hakuwahi kusema labda kwa vile mwanangu ameniambia, ngoja kwanza nimkague, nimchungulie, nione hali yake ikoje, anachokisema kina ukweli wowote. Lakini mama hakufanya hivyo. Mama alichokuwa anafanya ni ukali tu, kwa hiyo ikapelekea mpaka yule mtoto kunyamaza, yani kuogopa, kunyamaza na kuendelea kufanya hivyo vitendo vya ukatili mpaka hivi ambavyo yuko darasa la tano. Na kwa sababu walimu mashuleni walishapelekewa somo kuhusiana na vitendo vya ukatili ambavyo watoto wanafanyiwa, labda ikitokea nini nini kifanyike na nini. Kwa hiyo walimu walikuwa wanawafundisha watoto shuleni kuhusiana na masuala hayo, kama ikitokea mtu amekubaka, sijui fanya hivi fanya hivi, sijui njoo useme kwa mwalimu, sijui fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo baada ya yule mtoto sasa kuwa ameshapata hiyo elimu shuleni, baada ya kusikia walimu wanasema hivyo, ndio ikabidi amfuate mwalimu wake kwenda kumwambia kwamba mwalimu, mimi kuna mtu kule nyumbani ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwalimu alichomwambia kwamba yule mtoto kwamba ukisikia ukirudi nyumbani, yeye akamwambia basi nenda nyumbani leo. Ukirudi akikufanyia hivyo wewe usioge. Wewe njoo, kimbilia huko. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, na kweli mtoto baada ya kufanyia hicho kitendo alirudi kwa mwalimu wake akamuonyesha, mwalimu akaenda polisi. Polisi ndio ikasaidia huyo baba ambaye anafanya hivyo vitendo fanya nini kukamatwa. Sasa sikiliza, mtu ambaye ndio sasa hivi wamempokea huyo mtoto ambao ndio wanamwangalia wao kwa sasa, kwa sababu mzazi wake amekimbia baada ya kutafutwa na polisi. Mama yule kama vile amekimbia kwa sababu anaogopa polisi. Polisi ilibidi na yeye mama wamtake. Kwa sababu gani? Mtoto anafanyiwa hivi vitendo, yeye kama mama mzazi alikuwa afuatilii na hajui kumbe mtoto anafanyiwa ukatili kwa kipindi chote hicho, yeye mama alikuwa anafanya kitu gani? Kwa hiyo ndio hivyo, mama akakimbia, kwa mtoto yuko kwenye kituo tu cha watoto yatima sasa hivi ndio anapolelewa, na yule bwana uzuri ni kwamba amekamatwa. Endelea kufuatilia hii story hapo kwenye YouTube channel yangu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu uweze kuyajua mengi na mengi.
Fanyiwa kitendo na mwenye nyumba wao ambaye alimtaja kwa jina la Zakaria, na ameanza kumtendea hayo toka yuko darasa la kwanza, lakini amekuwa akiishi hivyo hivyo kwa shida.
Sasa hivi yuko darasa la ngapi?
Yuko darasa la tano,
Maana miaka 4 mfululizo.
miaka 4 mfululizo, ukiwemo na huu sasa alioingia darasa la tano, na mara ya mwisho amefanyiwa wiki iliyoisha siku ya Jumatano saa 9 alivyorudi kutoka shule akamfanyia, ndo mtoto akarudi kulingana na elimu aliyokuwa amepewa shuleni. Maana hivi vipindi na elimu vimetolewa kwa walimu, walimu wa malezi na nyanja nyingine zote ndani ya serikali zimetolewa kuwapa watu elimu. Kwa hiyo na wao kupitia elimu walizozipata wakawa wametoa elimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo aligundua moja kwa moja kwamba huwa anatendewa ukatili. Baada ya kuondoka pale, mtoto kweli tuliondoka mpaka kituoni, wakafungua jalada na mama mzazi. Mama mzazi ukimuuliza binti anasema kwamba nilimwambia mama. Kila ukimwambia mama anasema utajijua. Hali iliyopelekea hata jeshi la polisi kumuunganisha kwamba na yeye ni sehemu ya tatizo, maana kama angetoa msisitizo mapema labda mtoto asingeendelea kufanyiwa ukatili. Lakini baada ya kufanyiwa siku hiyo, familia ya mbakaji ilivyogundua waliendelea kumfanyia ukatili wa kumpiga.
Walikuwa wanampiga mtoto.
Walimpiga binti wakisaidizana na mama yake mdogo mdogo wa mama yake mzazi. Binti ni mwongo, kwa nini ameenda kuungana na walimu kwenda kumtaja mme wake kwamba amembaka? Mtoto nimemwona dakika za mwisho, sasa tunaondoka kwenda naye nyumbani kwangu baada ya kikao kuamuru kwamba usalama wa mtoto haupo, maana baada ya kugundua walimu na kumfanyia mitego kwamba baada ya kugundua walimu, mbona huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, ni nini kinachomsibu? Akawa ameeleza. Alivyoeleza wakafanya mtego, wakamwambia siku ukifanyiwa njoo useme. Mtoto kweli alivyotoka shuleni, alivyorudi nyumbani akafanyiwa, akarudi akawaambia. Alivyowaambia Taratibu za kumfuatilia huyo mbakaji zilifanyika. Hivyo mimi nimefika, mbakaji amekamatwa kama jana, lakini kikao kile kilikuwa ni kwa niaba ya mtoto akae wapi, maana usalama wa mtoto ulikuwa hatarini. Baada ya kumwona mtoto, kwa kweli mimi kama mzazi, mtoto kwa ujumla ameshaathirika. Kwanza mwendo wake, magoti yake hayana nguvu, inawezekana huwa anaingiliwa hata kinyume na maumbile.
Hivyo hivyo mama tena kaja kumwambia mama, akasema hivi, labda tumsubiri nani mume wake nanilii aje tumwambie.
Mke wake.
Na mke wake bado hajaliendelea sasa.
Mama lakini alimwambia mke wake.
Mke wake akasemaje?
Akanyamaza hivyo hivyo.
Kwa hiyo basi hebu nenda nyumbani. Anakutendea wakati gani? Akaambia kila ninapokuwa nimerudi shuleni, ninapokuwa nimerudi nyumbani baada ya kutoka shule, amekuwa yuko pale nyumbani, akiniona ananivuta ndani, akinivutia ndani na hatimaye ananibaka. Amekuwa akiniwekea kitambaa mdomoni, lakini kibaya zaidi amekuwa akipaka na kunipaka chumvi sehemu zangu za siri. Kwa kweli ni kitendo hiki ambacho sikipendi. Basi mwalimu akamwambia naomba uende nyumbani. Ukisha kwenda nyumbani, basi ikifanyika hicho kitendo kikufanyia tu uje bila kuoga wala kunawa. Kwa hiyo kwa kweli alipofika tu nyumbani, kwa sababu yule mtu alishajenga ile tabia, alipofika tu akamshika akamvutia ndani, akaenda akamfanyia kile kitendo. Binti kwa kweli kwa kufuata ile maelekezo ya mwalimu alirudi shuleni na akamwambia mwalimu, kweli tayari nimeshafanyiwa, na akamchukua na kumpeleka hospitali. Daktari akaenda akathibitisha, akamwambia kwamba mtoto huyu hana ujauzito, kwa sababu na yeye mpaka sasa hivi bado hajavunja ungo. Kwa hiyo ndio namna hiyo. Kwa hiyo tuko naye hapa, tunaendelea kufanya utaratibu wa kuona jinsi gani tuendelee kumsaidia kupata elimu. Kwa kweli amekuwa akiishi hana amani, hana furaha, japo tunaendelea na counseling na kuona jinsi gani tumsaidie. Ana mapungufu mbalimbali. Sasa hivi nilikuwa naongea naye ananiambia hana daftari, hana vifaa vya shule na baadhi ya mahitaji yake mengine, lakini ni mtoto ambaye anapenda kupata elimu. Lakini pia tunajua amepata mwathiriko mkubwa wa kisaikolojia, lakini tunamshukuru kwa ujasiri wake. Baada ya kuona nimemwambia wazazi hatua hawajachukua, akaamua kutafuta hatua nyingine kwa mzazi mwingine ambaye ni mlezi, kwa kwenda kuambia walimu. Ningelipenda tu kusema watoto wengine wote wenye kufanywa vitendo hivi wajaribu kuchukua, kama wazazi imeshindikana labda kuwafikishia ujumbe, wamefikisha, wameona hawajachukua hatua, hebu wafikishe kwa watu wengine ambao wana ya mama yake. Kwa hatua nilizozisikia kwamba amehitajika polisi kwa ajili ya kuweza kujaribu kupata msaada zaidi ya kufahamu kwa nini jambo hili alikuwa akilifumbia macho.
Na tangu umeanza kukaa naye hapa, labda babake kashakuja kumsalimia
Hapana, hakuna mzazi yeyote wala mtu yeyote ambaye amefika kumsalimia.
na wanajua kwamba yuko kwako.
Mtu ambaye amefika hapa ni afisa ustawi wa jamii, ndio wao wamefika kuja kumuona, na pia na wao walikuwa wametuletea vibali vya kuishi naye, kwa sababu familia hakuna familia yoyote, hakuna cha simu wala aliyefika kumuona.
Nasema kwa upande wa familia hakuna.
Kimya walimkamata. Kwa hiyo ni hatua zaidi zipo katika jeshi la polisi ambazo zinaendelea, na hatimaye polisi wakawa wamemleta kwa ajili ya kuweza kutunza ushahidi katika shirika letu la Agape, lakini pili kwa ajili ya usalama wa binti, kwa sababu pale yule baba ni mtu mzima, ana watoto wakubwa na mpaka ana wajukuu, sio kwamba mtu mdogo, ni mtu mzima ambaye ana watoto wakubwa mpaka wajukuu. Kwa hiyo waliona usalama wa mtoto hautakuwa mzuri. Mama mzazi akasema atajaribu kumtaarifu mke wake, lakini binti anasema alipata taarifa kwamba mama amemtaarifu mke wake wa mbakaji, lakini inaonekana hatua zozote hazikuweza kuchukuliwa au hazikuweza kuzaa matunda. Na kwa kweli ni kitendo cha ubakaji ambacho kimefanywa kwa muda mrefu sana. Maana ni kuanzia mtoto akiwa darasa la kwanza, akiwa na umri mdogo hadi sasa ambaye yuko darasa la 5. Kwa hiyo amekuwa kila leo akifanywa vitendo hivi vya ubakaji. Kila leo amekuwa akimfanyia vitendo vya ubakaji. Hatimaye mtoto kwa kweli kitendo kilimwendea, akabidi kuomba msaada kwa walimu. Alimuita mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Deo, akamwambia mwalimu, samahani nina shida. Akasema una shida gani? Akamwambia na shida tu, naomba nikwambie jambo langu. Basi hatimaye binti yule mwalimu alimpa nafasi, akamkaribisha kwenye gari lake, akaingia ndani, akaambia niambie. Ndo akawa amemueleza kwamba mimi nyumbani ninapoishi baba mwenye nyumba amekuwa akinitendea vitendo vya ubakaji kwa muda mrefu na vimekuwa havinipendezi, havinifurahishi.